Masuala ya elimu ni kuwa wakurugenzi wa shule za kibinafsi na washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Kakamega sasa wanaitaka serikali kusitisha mipango yake ya kutupilia mbali mtaala wa CBC. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa Applegate Christian School Evelyn Tiani, wamesema kuwa kuna haja ama hitaji la wanafunzi kukua katika hali zote kuafiki mahitaji ya maisha ya hivi sasa.
Wakizungumza mjini Kakamega, washikadau hao pamoja na wakurugenzi wa shule za kibinafsi wamepinga hatua ya kuondoa mtaala wa CBC, huku wakisema kwamba CBC ni suluhu kwa hitaji la sasa katika soko la ajira. Aidha, wamesisitiza kwamba mwanafunzi anapata kukua katika hali zote kupitia mtaala huu.
Hamu waangalie haya maneno. Hii masomo imekuwa kama gharama. Mtoto akinunuliwa vitu unapata inafika kwa ile ya secondary level. Mnasema namna hiyo? Na mimi siwezi sema itoke. Serikali, president amebuni shirika la kutengeneza haya maneno na tutapata ripoti hivi karibuni. But my recommendation on the board, mimi nasema waangalie pande zote mbili. Mzazi asiumi.
Hata hivyo, washikadau hao wanasema iwapo serikali itarudi kwa mtaala wa 844 itawalazimu kuchukua mtaala mbadala wa kimataifa. Wameitaka serikali kufanya ushauri wa kutosha katika suala hili.
And as teachers, we are also able to see talents in children. When you take them in music activities, you see a child who's just music all over, and you can easily say, this one is supposed to be graduating into performing arts. We have those who don't do well in written work in class, but when we take them out for activities, they are the best. So you are able to see this child can be built in this particular area of career. So CBC is a solution to employment because we in Kenya, giving, making belts, there's a lot cooking. So we are believing that when they come out of school, they'll have a variety of things. As a school, we have decided that if this is scraped off and we are supposed to go back to 844, we will not go back to 844. We choose now.